Naitwa Nsubisi Elia Luvanda. Polisi ndio waliokuja kunitoa wengi, majina yao siwafahamu. Wakila kuna kipindi wakati wamekuja kupima eneo, wananchi wote walichukia, pia tukamleta mwandishi wa habari. Sasa huyo mwandishi wa habari tulivyojieleza, chukua maelezo yetu kwenda kumuonyesha wa wilaya na askari. Kwa hiyo ikaonekana mimi nimeongea nimezidisha, eti nimeongea maneno makali kumuongelea mkuu wa wilaya. Basi niliongea kwamba mkuu wa wilaya hataki kutusaidia kwenye hii kesi sana, kusema naye ni tapeli, anatutapeli ardhi yetu pamoja na diwani, maana hawataki kabisa kuja kutusaidia. Tunalalamika, hawataki kuja kutusaidia. Ndio kusema umefanya makosa, umemtukana mkuu wa wilaya, jamhuri imekamata ya rais, kwa sababu umetukana kichwa cha rais. Yeye anaitwa Ipiana, hajatutolea sisi, ameenda kumtolea mkuu wa wilaya na askari. Ni mtu wa Ipinda, anaitwa Ipiana jina lake, Ipinda Online TV. Akapeleka polisi kwa mkuu wa wilaya kwetu, hajatuletea. Mimi naona hajatutendea haki kwa sababu ameenda kutuchonganisha na mkuu wa wilaya, ametuchonganisha na polisi pia, kwa sababu yote niliongea mimi nimemuonyesha polisi, amemuonyesha mkuu wa wilaya. Sisi tulioongea hajatuonyesha, ametuficha. Kwa hiyo mimi naona hajatutendea haki katika kazi yake, sio mkweli, tufai mchonganishi kwanza. Hata angeona mimi nimekosea na nimekosea mkuu wa wilaya, singeenda kumpelekea, angefuta. Angeona kuna sehemu mimi nimeongea nimezidisha, kuwa bora afute kwamba je, hapa akiona mkuu wa wilaya si atajisikia vibaya. Lakini yeye alikuwa ni mchonganishi, amenichonganisha na jeshi la polisi, akanichonganisha na mkuu wa wilaya. Aliyenifanyia leo anaitwa Stella ya pili, sijui nilikuwa nasikia tu anamuita Stella Stella. Kamatia kwa sababu ya kumsema vibaya mkuu wa wilaya.
Majina naitwa Nsubisi Elia Luvanda. Mimi naanza na Mheshimiwa Samia Suluhu, rais wangu wa nchi. Napenda sana kumshukuru kwa kazi yake. Naombi moja kwake kwamba atuangalie huku chini tunateseka. Polisi walioko huku chini yani wamejiweka kama sisi ni vitega uchumi. Hata wakituangalia wanatuweka kama sisi ni vitega uchumi, sio kwamba wametuweka kwamba ni wanadamu au tuna haki za kibinadamu, hapana. Ila wao kazi yao ni kutuchezea, kwa sababu polisi kila wakati wanatukamata kamata. Mimi ni mwanamke, siku moja nimetoka kwenye graduation ya mwanangu Mbeya Teku, nafika huko ananiambia umechoma nyumba moto, nikakamatwa. Ile kesi sijaijua imeishia wapi mpaka leo hii, na sielewi hiyo kesi iliishia wapi. Tulikamatwa humu kanisani, wanasema tumechoma nyumba moto, na vijana wenzangu na wenyewe wamekamatwa, vijana wa kiume walikamatwa. Tunaonewa kila wakati, yani kila wakati kesi wanatununulia hizi, watanunulia hizi, wananunua hizi, wananunua hizi. Kwa hiyo mimi naanza na Samia Suluhu, rais wangu wa nchi, mwanachama ambacho hata mimi mwenyewe nakitumikia, maana ninampenda. Katika kumpenda kwake naomba atusaidie. Tunashindwa hata kukaa sisi kupiga kura. Juzi tu tuko kwenye kura tunahangaishwa na maskari. Tunapiga kura kwa shida. Tunahangaika, kanisa linahangaika, wanaenda kupiga kura kwa wanakamatwa na polisi. Eti mnachuma kokoa, wakati tunachuma kokoa za kwetu, wengine tulishasimamishwa tusichume, ni washtakiwa. Lakini baadhi ya watu wengine sio washtakiwa, wanasema eti wamenunua kesi kwa niaba. Hivi watanunua kesi kwa niaba? Mimi mama yangu nimeshtakiwa, nimeshindwa kesi, amenilipia. Wanasema nimenunua huyu kanisa limenunua kesi kwa niaba. Inawezekana kweli? Naomba mbunge atuangalie katika hili, mkuu wa wilaya atuangalie katika hili. Malalamiko yetu tumelalamika, yamefika, sio kwamba hayafiki ofisini kwa mbunge, yamefika kwa mkuu wa wilaya yamefika. Tunaomba rais, labda ukitumia nguvu haya yatawezekana, kwa sababu huku chini hata tukitumia malalamiko hawatuelewi, hawatusikilizi. Sisi tuna chifu wetu aliyetupa ili eneo yupo. Tunakuomba mheshimiwa ututetee katika hili. Tumechoka kuabudu kwa wasiwasi, tunatamani kumtumikia Mungu. Mimi nimezaliwa, babu yangu ndio mchungaji, ndio muasisi wa hili kanisa, mamangu ndio mtoto wake wa pili, lakini tunateswa. Utafikiri tumezaliwa Malawi, utafikiri tumezaliwa sijui wapi, wakati sisi tumezaliwa hapa. Babu yangu mimi ndio muasisi, mamangu ni mtoto wake wa pili kuzaliwa, mimi ni mjukuu, nimekuwa na babu yangu akiwa mchungaji. Sasa leo hii mtu ananionyesha maisha ya kipagani, nitayaweza? Siyawezi, nimezoea Ukristo. Tunaomba katika hili utuelewe.
Usione kwamba tunakupinga, tunaumia, vijana wetu wako kule bila sababu, alafu wako kwenye kule sio magereza, wako pale kituo.
Sio taratibu.
Katela kuna serikali ya kijiji. Watu wanafika Katela bila taarifa yoyote ya serikali ya kijiji kujua. Wanakamata watu, serikali ya kijiji haijui.
Mimi siku moja nimekuja kukamatwa na polisi saa 6 usiku. Nimefanya vurugu pale. Wapi? Mimi sisali pale. Nikashangaa nikafikishwa hadi ndani mle. Wanajua, wanakwambia sio huyu, sio huyu.
Umeona?
Wachi. Nimechoka na unyanyasaji wa watu wanaotoka kule kunyanyasa wana Katela. Unapomnyanyasa mshiriki wa pale, kumbuka umenyanyasa wengi huku nyuma.
Ilikuwa Alhamisi, mwenyekiti wa kijiji akawa amepigiwa simu na OCD alimpigia simu kwamba anamhitaji mwenyekiti wa kijiji ambaye ni Richard Kamesa pamoja na mwananchi wake ambaye ni Msuvisi Luvanda wafike kituo cha polisi, yaani mwenyekiti ampeleke Msuvisi Luvanda kituo cha polisi. Tunahitajika asubuhi twende kituo cha polisi, lakini baadaye usiku 4:30 kuelekea saa 5 kasoro hivi nikapigiwa simu kwamba huyu mshiriki wangu amekuja kukamatwa na polisi. Mimi nikajiuliza kwamba kuna jambo gani ambalo amelifanya. Tukaja kupata taarifa kwamba alitamka maneno ya kuwashtaki viongozi wa serikali, kuwasema vibaya mtandaoni.
Aliyekamatwa yuko wapi? Wapi sasa hivi aliyekamatwa? Siwezi kuongea naye. Amekwambia wewe. Sasa mimi ndio wananiuliza mimi. Sasa mimi nataka nimuulize. Yeye amekwambia wewe amekamatwa na askari wa jinsia ya kiume. Sasa nimuulize mpaka kulalamikia wewe. Akaenda hata kwa OCD au ili na mimi nimuulize alikamatiwa wapi na kosa gani? Maana naogopa kukataa kukubali kwamba alikamatwa au alikamatwa. Nipate ushahidi kutoka kwake na mimi nirudi kwako. Sijajua kama kweli alikamatwa na wa jinsia ya kiume. Kwa umri huu na kazi hii, za kazi za watu zinaelekeza watu. Sasa naogopa kusema chochote kwako. Fanyika wewe nimuulize, ulikamatwa ukapelekwa kituo gani? Kwa kosa lipi? Hapo utakuwa na mimi nikupe nafasi nzuri. Wewe nipe namba yake. Na kama unaweza nani muunganishe nimuulize, na ukiwa unamjua. Basi ukimpata tuunganishe ili tuweze kupata majibu ya pamoja.
Kuwa na askari wa kike kwa sababu hilo swala wala alikuwa na alifanya kosa lini na wakati gani? Alipaswa kwenda na askari wa kike kwa ajili ya kuna upekuzi, kuna utaratibu wa mwanamke anatakiwa kuwa na askari wa kike ambaye anaweza hata kumfanyia upekuzi. Kwenda wanaume watupu sio sawa, na hilo swala halikuwa kwamba ni swala la ghafla, kwa maana hiyo kwamba mtu labda amefanya kosa mbele ya polisi au nini. Kama ilikuwa ni swala ambalo limeripotiwa kituoni siku moja kabla, maana yake walikuwa na uwezo wa kujiandaa. Pia itakiwa na mashahidi huru wa kuenda kuwepo pale, kama viongozi wa serikali za mitaa, majirani washuhudie kama kuna, kwa sababu unapomkamata mtu lazima kuna vitu utanavyo, lazima utamkuta na simu, utamkuta na nini, utahitaji kumpekua. Sasa ukimvamia, hiyo ni kinyume cha utaratibu, haifai.